Naam, habari mtazamaji wa FREECITI TV, hujambo na karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Mjadala ambacho leo hii kinaunguruma hapa katika dimba ya Jamhuri hapa mkoani Morogoro, ambao tupo na meneja wa uwanja huu John Simkoko, ambaye si meneja tu lakini pia alishawahi kuwa kocha wa vilabu kadhaa hapa. Pia mwenyewe alikuwa mchezaji, alikuwa kocha wa KMC lakini Mtibwa Sugar. Leo hii John Simkoko tunaye hapa kama meneja wa uwanja huu wa Jamhuri ambao kwa kipindi kirefu ulikuwa hautumiki hapa, lakini kesho unaenda kutumika sasa kwa mechi ambayo itachezwa hapa ligi kuu ambayo ni Ruvu Shooting wakakaribisha KMC. John Simkoko, habari bwana?
Nashukuru ndugu mtangazaji, karibu sana.
Sawa, shukrani sana. Uwanja huu ulikuwa hautumiki kwa kipindi kirefu hapa Jamhuri. La wewe kama manager sasa mmepata fursa kwamba kuna timu ambayo itatumia uwanja huu ambao ni Ruvu Shooting, watatumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani. Wewe kama manager sasa unaizungumziaje?
Nashukuru kwanza, tunashukuru uongozi wa Ruvu Shooting kwa kuwa na maamuzi hayo. Pia natoa pongezi pia kwa uongozi wa CCM kwa kuweza kukubali, kwa sababu hii ni moja ya kurudia tena kutangaza uwanja wetu kwamba sasa uko active, kwa maana kwamba unaweza ukachezeka na timu yoyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tunashukuru pia kwa kuona Ruvu Shooting umuhimu wa kuja kukitumia kiwanja hiki. Nadhani kuna jambo ambalo wameliona.
Ndiyo.
Moja, wameona kwamba hapa ni karibu na kuweza kufanya shughuli za kiofisi pamoja na timu yao, kuweza kuwa na kutembelea na mambo mengine.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Sasa wenyewe Ruvu Shooting kama Ruvu Shooting mara baada ya kukubaliwa ombi lao la kutumia uwanja huu wa Jamhuri walipokeaje?
Wao wamepokea vizuri kwa sababu ili kiwanja kichezeke kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa lazima yaangalie na yalikwisha ainishwa na TFF, bodi ya ligi.
Ndiyo.
Kuna mambo ambayo waliainisha na kweli uongozi wa Ruvu wakaja hapa, tukawa tumeshirikiana kuona namna gani tufanikishe hayo mambo ambayo tunapaswa kuyatengeneza ili uwanja uweze kutumika.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na sasa hivi uwanja umekwisha kuwa tayari kama unavyoona, nadhani unaona baadhi ya viongozi walikuja hapa kwa sababu kwa taratibu jioni ya leo ilikuwa timu ya KMC ije kufanya mazoezi hapa kitaratibu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kama unavyoona kuna viongozi wao, kwa hiyo uwanja uko tayari kwa mchezo siku ya kesho.
Uwanja upo tayari kwa siku ya kesho. Sasa wewe kama manager sasa ni jitihada gani ambazo wewe unahakikisha unazifanya kwa maana kuna tuzo ambazo zinatolewa kwa mameneja viwanja ambao wanaweza kutuza viwanja vyao kwa muda, kila baada ya mwezi tuzo hizo zinatolewa. Wewe kama manager John Simkoko.
Exactly.
Wewe kama manager sasa unazungumziaje?
Okay, ninachoweza kusema unajua michezo hubakia ni michache sana.
Ndiyo.
Sasa sijui itakidhi haja kiasi gani kama niwe meneja bora, kwa sababu kumbuka kwamba meneja bora ni pamoja na michezo yote kuchezwa kwenye kiwanja chetu.
Ndiyo.
Sasa sisi hapa tumebakisha michezo minne tu.
Ndiyo.
Sasa michezo minne sidhani kama itachukua hatua ya kuona kwamba nitakuwa na ubora gani kama meneja. Kwa hiyo hiyo nawaachia wao kama bodi ya ligi kuweza kuona nini kitakachojiri.
Ndiyo.
Na
Sawa, lakini vipi sasa na wageni ambao ni KMC watatumia dimba hili kumenyana na Ruvu Shooting hiyo mechi ya kesho, wao wameridhika na uwanja huu?
hakuna namna, hakuna namna kwa sababu tayari kiwanja kimeshatengenezewa ratiba tayari na pre-match talk imekushafanyika.
Ndiyo.
Hiyo tayari kwamba mchezo uko tayari kesho kuchezwa mchezo. La msingi tu ni kwamba kiwanja kimekusha kuwa tayari na kesho Mungu akipenda mchezo utachezeka kama ilivyo ada.
Wewe mwenyewe ulishawahi kuwa mwalimu wa vilabu kadhaa ambavyo ulifundisha hapo, pia mchezaji wa ligi.
Ni kweli zamani.
Ndiyo. Sawa, vipi sasa unahakikishaje nini mashabiki ambao kesho wataingia hapa katika dimba hili la Jamhuri kuja kutizama mechi hii?
Naona ni mwanzo mzuri kwa sababu kama ninavyosema michezo imebakia minne ukiacha wa kesho, basi natoa hamasa kuweza kuwa na waweze kufika ili waweze kuona burudani.
Ndiyo.
Najua kuna burudani ya kutizama kwenye TV na burudani ya kuona moja kwa moja ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo.
Sasa nawahamasisha waweze kuja ili waweze kupata burudani hiyo ambayo baadaye itaendelea katika mtindo wa kawaida.
Ndiyo.
Yeah.
Sawa, shukrani sana mwalimu.
Asante, nashukuru. Karibu sana.
Shukrani. Naam, tunaye mwalimu Thiery Hitimana, kocha wa KMC ambaye atamenyana kesho na Ruvu Shooting hapa katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Yeye atazungumzia nini ambacho amekiona katika uwanja huu wa Jamhuri na nini maono yake kuelekea katika mchezo huo. Kocha, habari?
Nzuri.
Kesho unaingia katika dimba hili la Jamhuri ambalo kwa kipindi kirefu lilikuwa halitumiki hapa, lakini unaenda kumenyana na Ruvu Shooting ambao ndio wenyeji katika dimba hili la Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Mara baada ya muda mrefu sasa kutokutumika, unaonaje hali ya uwanja na maono yako kuelekea katika mchezo wa kesho?
Uwanja nafikiri sio mzuri kama kisi unavyoona wenyewe, isipokuwa itakuwa advantage kwao juu walipata muda wa wiki yote wa kufanyia kwenyewe, lakini uwanja hali yao sio nzuri na mabonde nyingi, afu nyasi sio, kuna sehemu zingine ambayo hazipo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli hali sio nzuri, sio nzuri, ila hakuna kitu tunachofanya, nafikiri ilipasishwa na viongozi.
Hali ya uwanja sio nzuri.
Kwa hiyo mechi itakuwa itachezeka na sisi Itacheza, lazima tujiadapt uwanja wote ambaye inabidi ucheze.
Sawa. Nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu unaenda kukutana sasa na Ruvu Shooting ambao wapo katika nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya 16 katika msimamo wa NBC. Nini mtazamo wako sasa kuelekea katika mchezo huu na unajipangaje?
Ni mechi ngumu, ligi yenyewe inakwenda ndio inakwenda kuisha. Timu yote na kila timu kwa sasa inatarajia inatafuta nafasi nzuri ili ipate kupumua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri haitakuwa jambo rahisi kwetu. Hasa najua kama aliweza kutoka Uhuru kuja huku, ana sababu zake nyingi ambazo zinamfavor, lakini hata na sisi tunahitaji nafasi nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna excuse yote ya kusema patakuwa, ni lazima hiyo mechi ilipangiwa na itachezewa. Kwa hiyo tusubiri dakika 90. Huwa sikuwahi mtu kupenda kuzungumzia mengi, kitu ambacho kitakuja juu. Mimi na wewe tunakujua ya sasa, ya kesho kila siku inakuwa ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Basi tuiachie Mwenyezi Mungu aamue kesho nani atapatia riziki.
Ndio. Kwa changamoto ya uwanja, kuhusu matokeo sasa kwenye timu yako. Uwanja utakuwa na changamoto kubwa sana katika upande wa timu yako.
Hata kama utakuwa na utachangia kiaina moja au kingine, lakini inabidi tuchezee, ndio uwanja wenyewe umeshakubaliwa kama tutacheza.
Ndio.
Kwa hiyo sina maana ya kuanza kutia komiti nyingi sana. Kwa hiyo tusubiri tu muda wa mechi.
Sawa. Ligi inaelekea mwishoni sasa kwa michezo kadhaa ambayo imesalia, lakini ipo nafasi ya 10. Ni jitihada gani ambazo mnalifanya kuhakikisha bado mtasogea nafasi ya juu?
Ni kweli nafasi ya 10 sio nafasi nzuri, lakini kuanzia kwa wale wa sita wa saba kwa ni pointi huwa
Zinakaribiana.
zinakaribiana. Kwa hiyo ni kujitahidi, ukipata pointi tu nzuri ambayo tatu, pointi tu nzuri zozote ambazo zinakuwa karibu unaweza kuruka nafasi.
Pointi tatu muhimu nasema.
Isipokuwa kwa sasa hizo pointi tatu sio rahisi. Najua kwa sasa haswa hizi timu ambazo tunakutana tena ndio ziko chini zaidi zinakataa zishuke.
Ndio.
Kwa hiyo inakuonyesha ugumu ambayo utakuwa upo, lakini mwisho wa siku tuachie Mwenyezi Mungu amue ya kesho.
Ndio. Lakini kisaikolojia wewe kama mwalimu, sababu pindi utakapoenda kuambia wachezaji wako kwamba uwanja haujaturidhisha, tayari nao itakuwa saikolojia yao kwamba uwanja hauridhishi. Huenda wakafanya vibaya kutokana na baadhi labda wengine makusudi au bahati mbaya hapa na pale, kutokana na changamoto tayari umekwisha kuambia kwamba uwanja una changamoto. Wewe kama mwalimu utaenda kuambia nini wachezaji wako sasa kuhusiana na uwanja?
Uwanja huu sio wa kwanza kuwa mchezo uwanja mbaya.
Ndio.
Kuna zaidi hapa kama ule uwanja wa Geita, huyu ni zaidi hapa, mbaya tena zaidi hapa, lakini kwa hiyo nafikiri sio ndo kauli naweza nikawaambia.
Ndio.
Na wenyewe washazoea, isipokuwa huu msimu ndio kidogo viwanja vingi waliziboresha, lakini msimu zinakwisha viwanja vilikuwa ni kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hali ya wachezaji wanajua, sio na wachezaji wengi tuko nao ni mazoefu wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo nisema kama sisi inabidi tutajipanga tu kwa hali na mali yoyote kiwanja kisikuwa, lakini tulikuja Morogoro kucheza na inabidi tucheze. Ndio.
Sawa, asante sana mwalimu.
Asante.
Naam, huyu ni mwalimu Thiery Hitimana, kocha wa KMC, akielezea kuelekea katika mchezo wa kesho ambao utakiwasha hapa Ruvu Shooting dhidi ya KMC. Mimi ni Mgaa Zuberi, ukipenda Mgaa the Giant, nikwambie karibu sana FREECITI Online TV.